Ndo ilikuwa ile siku ya kutoa tuzo za mchezaji bora kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, tuzo zifahamikazo kwa jina la NIC Player of the Month. Kiungo wa Yanga FC Stephane Aziz Ki ameshinda tuzo hiyo ya mchezaji bora mwezi Oktoba wa klabu hiyo ifahamikayo kwa jina la NIC Player of the Month. Aziz Ki ametoa tuzo hiyo baada ya kuifungia Dar es Salaam Young Africa magoli 4 kwa mwezi huu Oktoba, bao moja katika ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Geita Gold na hat-trick dhidi ya Azam FC kwenye ushindi wa bao 3-2. Na ikumbukwe huu hapa mchezo ulikuwa ni mchezo mgumu kweli kweli kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, huku Aziz Ki akitumia maamuzi binafsi na kuweza kuipatia timu yake goli 3 katika dabi ya Dar es Salaam. Na kama inavyofahamika, mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Azam FC imekuwa ni moja ya michezo migumu kweli kweli, ingawa kwa kipindi cha hivi karibuni Azam wamekuwa wanyonge mbele ya Dar es Salaam Young Africa. Aziz Ki mwenye umri wa miaka 27, raia wa Burkina Faso, amekuwa mshindi wa kwanza wa tuzo hiyo mpya inayotolewa na shirika la bima la taifa National Insurance Corporation, ambapo mshindi huchaguliwa kwa kura za mashabiki na wanachama wa Young Africa. Stephane Aziz Ki ameshinda tuzo ya mchezaji bora mwezi Oktoba ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa, na hii ni baada ya kuwashinda Dickson Job na Max Nzengeli ambao walichaguliwa kuwania tuzo hii kwa mwezi Oktoba. Stephane Aziz Ki atazawadiwa kiasi cha shilingi milioni 4 na tuzo kama ilivyobainishwa awali na mdhamini wa tuzo hiyo ambaye ni kampuni ya NIC Insurance. Aziz Ki bana akatengeneza rekodi nyingine katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa, kwani ikawa ni mchezaji wa kwanza kunyakua tuzo ambayo inadhaminiwa na NIC Insurance. Hii hapa ni kwa mchezaji wa mwezi katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa, tuzo inayotoa motisha kwa wachezaji kuzidi kupambana na kujijengea jina na kuitengenezea klabu mazingira mazuri, hata yeye kuzidi kujiuza kimataifa zaidi. Aziz Ki kashika rekodi hiyo hapo, kawapiku Dickson Job pamoja na Max Nzengeli mpia, kwani Aziz Ki ndani ya mwezi Oktoba amefunga goli 4, goli moja lilifunga katika ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Geita Gold, huku akipiga hat-trick ya jasho na damu katika mchezo wa dabi ya Dar es Salaam walipokutana dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV, usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Asante.